Alaikum. God is good and all the times. Yangu kwanza ningependa kuwakaribisha hapa Ghetto ndio home, kuwakaribisha huku bedroom ya Honorable Ndindi Nyoro. Tumekuja leo kufunguliwa hii ofisi ya wananchi. Kwa hivyo leo ni siku kubwa yetu, hatuwezi sema mengi, lakini mheshimiwa kwanza ni kumshukuru sana. Amekuwa na mjini kuanzia wakati wa kitambo sana. Maendeleo yenye tumepata mjini round hii ni maendeleo mengi kushinda yenye tumepata mjini tangu wakati wa independence. Ukweli uongo? Kwa hivyo tunamshukuru sana Honorable Ndindi Nyoro kwa hilo. Yangu wacha tu nifanye observation moja. Sijui nani anaweza kaa hivi afikirie. Ushawahi chukiwa kwa sababu wewe ni mzuri? Ushaishambuliwa kwa sababu wewe ni mzuri? Hiyo si ni ile kushambuliwa inafaa kufanya ufurahi sana. Ni ukweli ni uongo? Imagine mtu akikuchukia kwa sababu wewe ni mzuri. Kwa hivyo sisi wa leo tuko hapa kumkaribisha mheshimiwa atufungulie ofisi, tuungane na yeye na tumwambie mheshimiwa, sisi tuko hapa. We are here for you. You've always been here for us. Wewe kitu ya kwanza ni kuwa wewe ni mbunge wa Kiharu. That is the first thing. Hizo zingine ni vitu zilikuja baadaye, si ndio? Kwa hivyo kitu cha kwanza ni mbunge wa Kiharu ambaye tulimchagua, hata hatukutaka hata kampeni yake. Kampeni yake alifanya kwa kazi, si ndio? Na saizi kazi yake ndio inajiongelea, mahali penye atasema tuende tutae. Lakini kitu yenye inatusikitisha sana, mimi kama mwananchi, mimi kama mkazi wa mjini, na ni jambo linanikera sana kwa roho. Mfano siku kama ya leo tumekuja kufungulia ofisi hii ambayo imetengezwa na pesa za wananchi, si ni pesa zetu, si ni tax yetu? Na ofisi hii tumekuja kupatia ya administration. Lakini kila mmoja wetu hapa awezaona, tukiangalia hapa mbele kuna administrator hata mmoja? Good question, why? Lakini hatuta fault administrators wetu. Tunajua kazi zingine ni ukiambiwa fanya hivi unasema yes sir, si ndio? Kuna kazi ukipatiwa order unasema yes sir. Sasa swali ni katika jambo la maendeleo, mbona jambo la maendeleo liletwe mambo kama hayo? Mbona tusitofautishe siasa na kazi? Ndio maana walisema waliosema siasa mbaya, siasa mbaya. Kwa hivyo sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa, nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao, hizo ni order zimetoka from above, si ndio? Kwa hivyo sisi jambo tutasema ni kuwa asante sana mheshimiwa vile ulikuja na ulikuja ukaifungua, kwa sababu huu mjengo si wa huko juu, huu mjengo ni wa watu wa wapi? Watu wa mjini, ni ya watu wa township, ni ya watu wa Murang'a East, si ndio? Hapa ni services, hapa ni services tutakuja kupata, tutakuja kusaidika na hizo services. Kwa hivyo yangu kama kijana wa hapa ni kuwakaribisha wageni wetu, kumwambia mheshimiwa do more. Mwenye ataumwa kwa sababu unafanya kazi na nyongwe na kiwaru, si ndio? Mheshimiwa usiwaboe, we are here for you the way you've been here for us. Wewe tuambie tu tuende hivi tutaenda. Ni wetu tunakungoja. Kwa majina ni Ali Ali. Nafanya na mimi ni wakili na mimi ni mkazi wa hapa. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu atubariki na Mungu abariki Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Tupigeni makofi tafadhali. Thank you very much. Yule ambaye ataongea kwa niaba ya akina mama. Mmoja ajitolee aje. Haya, karibia. Na kwa niaba ya wazee kuwe na mtu mmoja, alafu tutafunga hicho kipindi. Karibu. Sawa na vijana.
Area MP Ndindi Nyoro, bosi wangu Mashigo, mama mazingira na wageni wetu, wazazi wetu, assalamu alaikum. Kwa majina ni Sofia Ramadhan, mimi ni mkazi wa mjini na mimi ni mzazi. Mheshimiwa wetu, si hatuna mambo mengi ya kusema, ila ni kushukurani kidogo kile umetufanyia, twashukuru. Barabara sasa twatembea, kumenyesha na leo ona nikitembea na slippers. Zamani hatungetembea na slippers. Shukurani ni kwako. Pili, ningeomba tukiwa pale shule kuna mali nimeambiwa tuliacha, na wacha niisemee tu hapa. Naambiwa pale shuleni kuna kitchen, na sasa wakipika ndani, mvua inanyesha, inakuwa ni matatizo pale ndani. Ningeombea shule hiyo watengezewe hiyo kitchen yao ikuwe standard. Nikimalizia, twashukuru kwa barabara umetutengezea, na pia niombe hapo hapo katika barabara. Kuna ile barabara imebakia kwenda Bishop Cairo ambayo ni mbaya sana, wazazi wetu hawezi vuka pale, hata gari haipiti pale. Pia kuna barabara hizi ndogo ndogo, sasa mheshimiwa kwanyesha. Kama mimi mali naishi kwanza, venye kumenyesha, hata ningeitwa mgonjwa leo asubuhi singetoka mheshimiwa. Maji yametengeza poles tayari. Ningeomba hata kama tutawekewa lami kidogo, kile utaweza, tujaribu tutengezewe huko chini. Sina mengi ya kusema. Pia ningeomba kama wanachama ama chairlady wa Maridadi, mheshimiwa, tumekuwa tukiomba njia ya kukupata. Tumekuwa na wewe wakati tulikuwa pale msikitini na tukafanya yale tulifanya sisi na wewe. Twaomba nafasi, twaomba na twanyenyekea, twakuhitaji tukae sisi na wewe tuongee mambo yetu.